Tunakuja kwenye staili ya mbuzi kagoma kwenda. Iko hivi, hasa kwa mtoto wa kike. Ushamkalia mume wako hivi, basi kidogo lainika, jiachie, jilegeze. Sijui tunaelewana? Sasa mke wako kashakukalia hivi, wewe mwanaume mwenye hii hapa ndefu iliyopitiliza, nyembamba, inachoma, inachoma kiasi kwamba mke wako mpaka rohoni. Hapana, ingiza kiasi, mpe mke wako aenjoy, mshike kiuno, sio unakuja kumshikilia huko mabega. Haitakiwi. Shika kiuno cha mke wako. Nawe mwanamke, mhakikishia mume wako unamridhisha kidogo. Si tunaelewana hapo? Muingizie kidogo mkeo, mwache mkeo akuchezee, acheze yeye, akuchezee. Sio wewe tena ndio mwanamke kashainama, umemuinamisha, wewe tena umechukua ndude yako kika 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 kika. Unaishi na mke wako hata miaka 6 hajabeba mimba, mnamsogeza mwanamke kizazi. Mimba mke wako anashika zinaharibika, mke wangu anashika mimba zinaharibika, kelo zimekuwa kelo, mke wangu anashika mimba anatoa. Hapana. Nyinyi wanaume mwenye uume mrefu, angalia na staili unayompa mke wako, inatakiwa umpeleke vipi? Kama hivyo ulivyoniona. Mke wako kila siku atakuwa anaifurahia hiyo staili. Mkiingia tu kwenye tendo, yeye ndo atakuwa wa kwanza kuinama. Mume wangu nimemisi ile staili ya kuinama. Anakuinamia. Basi wewe sasa mshike kiuno, mwachie mke wako acheze na wewe. Sio kumpelekea puta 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 puta. Haitakiwi. Badilikeni. Kama ndio ulikuwa una staili hizo za puta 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 puta, kama vile sijui trekta limeishiwa mafuta huko au trekta limefeli breki. Hapana, mnaumiza wenzenu vizazi. Nadhani hapo tumeelewana. Nakuja na huyu bwana, ushamgeuza mke wako sasa. Wewe maumbile yako ndio kama haya, jua kuyatumia. Kwanza hakikisha umeteleza, una ute wa kutosha. Hata mke wako akikuinamia, ukieka, ye mwenyewe anaenjoy. Basi sasa wewe utelezi, mke kakuinamia, wewe kika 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 kika, unamchuna, unamuumiza. Hakikisha unateleza huko vizuri kabisa. Muingilie mke wako kiutaratibu, taratibu taratibu. Mke wako anaenjoy, anakufurahia. Yaani ikishafika saa 1 usiku, kama unarudi saa 1 usiku, yeye mawazo yake yote, mume wangu harudi, twende kwenye tendo. Wanaume, mbadilishe mke wako ladha ya kitandani. Sio kila siku staili hiyo hiyo moja. Mnakosea. Staili zipo nyingi sana ambazo mke wako anaenjoy. Wanasemaga staili ya mbuzi kagoma kwenda, si inafika mpaka tumboni. Hakuna kufika mpaka tumboni. Itumie hiyo staili vizuri. Staili hii ukiitumia vizuri, wewe mtoto wa kiume, mke wako anaenjoy. Tena anaenjoy hasa. Hii staili lazima uenjoy. Hakikisha na mke wako naye hasisahau kujitingisha tingisha kidogo, kukatikia kidogo. Muda mwingine una pause, unamwacha mke wako yeye akufanyie manjonjo. Kwa staili hii nadhani mmenielewa. Tuje kwenye staili nyingine. Sawa. Sasa tushamaliza staili ya mbuzi kagoma kwenda. Tunakuja na staili ya wanaume wale wanaopenda kulala wao chali, mwanamke kuja juu. Unaweza kuitumia hiyo staili au unataka tu kumuumiza mkeo? Unataka tu kumuumiza mwanamke wako? Tunaanza na mwanaume huyu. Wewe mwanaume ushalala chali, una uume mrefu kama hivyo, unamsapoti vipi huyu mwanamke naye akija kukaa juu yako aenjoy?
Maana inatakiwa kwenye tendo wote mnatakiwa muenjoy, sio mmoja afurahie, wewe unafurahia, mwenzako anahuzunika, sio vizuri. Tunaanza na wewe, mkeo ndo kasha kuja juu, muache, tulia kama ulivyokuwa, muache mke wako afanye shughuli yake. Mke wako atakuja, ina maana yeye ndo anatakiwa mwanamke acheze na wewe, sio mwanamke, sio wewe mwanaume uchezeshe, ina maana utamuumiza. Wewe ukifanya hivyo, hapana. Wewe tulia kama ulivyolala, mwache mwanamke acheze na. Ina maana huyu mwanamke anafika kina chake kilichofikia, stop. Sawa, nadhani hapo tumeelewana. Nakuja na huyu mfupi, maana maumbile yanatofautiana. Wewe mfupi sasa, mke wako ndo kashapanda juu, unatakiwa na wewe ucheze na bodi yako, cheza na maumbile yako, cheza na huyo mke wako. Yeye anakuja, wewe umekaa, hapana, lazima hiki kitaporochoka, kitadondoka. Yeye anavyokuja na wewe njoo naye. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa hapo tumeelewana. Na wewe mwanaume uliolala chali, basi wewe tena ndio umelala, mwanamke wako anajishughulisha. Muda huo mke wako anahangaika, anajishughulisha, sijui ndio kaka zake hivi dada. Anajishughulisha mke wako, yuko bize. Basi wewe sasa dili na chuchu za mke wako, dili na shanga za kiunoni za mke wako, mchezee mke wako, mchezee, mchezee haswa, uone kama wewe hujaenjoy hapo chini na mke wako anaenjoy. Si tunaelewana? Nadhani tumeelewana. Nakuja na staili nyingine. Ukiacha hii ya hivi, kaa kwa kutulia, nisikilize. Baada ya kukaa juu mke wako kwa muda mrefu kidogo, mshushe chini taratibu, msogeze mpaka kwenye kuta za godoro mwisho. Hakikisha kiuno cha mke wako kimekaa hivi, hiki kitanda, hiki kiuno cha mke wako. Muinue miguu yake kiutaratibu, muweke hapa kwenye mabega yako, maana kakuachia kila kitu uko chini na wewe ukiwa umesimama. Basi ingiza taratibu. Hii staili haijalishi una maumbile haya wala una maumbile haya, mpelekee taratibu mke wako, taratibu, huku ukimpa maneno mazuri yenye faraja, na usisahau kumshikashika kiuno cha mke wako. Shika shika sehemu yoyote unayoona wewe inakufaa kumshika, mshike mke wako, ili ukimpelekea taratibu sana, na imani atazidi kuenjoy. Twende staili inayofuata. Zipo staili nyingi sana za tendo la ndoa, lakini naomba nikuletee staili ya mwisho ambayo utafarijika nayo, inastarehesha, inafurahisha na inafanya mke wako aenjoy mkiwa kitandani. Stahili zingine nitawaleteheni kipindi kijacho. Nadhani tutaendelea kuwa pamoja na endelea kunisikiliza. Ngoja nikupe staili moja tu. Staili ya 4. Mke wako anakukunjia 4 kitandani. Sasa wewe mwanaume, kipindi mke wako amekukunjia 4 pale kitandani, basi hakikisha usimguse sehemu yoyote, aguswe na uume wako tu na sio kitu kingine. Hiyo hapo. Hakikisha kinachomgusa mke wako huko ni vitu hivi na sio kingine. Hiyo staili mke wako ataenjoy na ataifurahia. Sijui tumeelewana hapo? Yaani hakikisha kinachomgusa mke wako hapo ni umbile lako tu, huku ukimchezea mke wako, ukimpa maneno matamu, maneno mazuri. Usisahau kuchezea chezea hata shanga alizovaa kiunoni.
Lakini usimwegamie kwa kitu chochote. Yeye starehe yake aisikie hapo, na usisahau kumkatikia. Mkatikie mke wako kiuno, hasa uwe mtoto wa kiume, katika. Mkatikie mke wako mpaka yeye mwenyewe ajihisi yupo kwenye dunia nyingine, sio dunia hiyo ya hapo kitandani. Naona hapo tumeelewana. Nadhani hapo utakuwa umenielewa kwa haya machache tu niliyokupatia. Tutakutana kipindi kijacho. Dada yenu Boss Queen.